Kuna hili swala la muziki. Kweli muziki inasaidia sana pindi ambapo mtu unakuwa na mawazo. Hebu imagine miziki ya kina Jay Melody inavyogusa mioyo. Yaani mtu anapomwimbia mpenzi wake. Sasa sisi ambao tumefika kwenye level ya mapenzi, hii miziki inatuhusu sana. Unamwimbia mke wako, unakuwa romantic, ndo uhalisia sasa wa upendo. Lakini sasa hii miziki inatumika vibaya kwa sababu hawa watoto ambao wana hii miziki inaruhusiwa kusikilizwa kwenye rika lolote. Mimi ningepata nafasi ya kuishauri serikali, ingewekwa kiwango cha kusikiliza huo mziki. Yaani ingewekwa kiwango cha mtu kusikiliza huo mziki kwamba kuanzia miaka 20 kupanda juu ndo watu maanake mtu hapo kama ni mapenzi yuko kwenye mapenzi. Miaka 20 kushuka chini tunasikiliza miziki inayofundisha. Yaani kuna jinsi ya kusikiliza, yaani hiyo inawezekana. Mimi ningeshauri serikali kuna jinsi ya kusikiliza. Yaani huu mziki huwezi kuupata. Mziki wa mapenzi hivyo huwezi kuupata mpaka ukaununue kwa gharama kubwa kwenye kiwango ambacho wewe una uwezo wa kukilipia. Sio vitu vinaachiwa holela holela. Sasa mziki unashawishi kweli, mziki unaamsha hisia za mapenzi. Kwa hiyo mapenzi yanakuwa ndio yanakuwa yanachukua nafasi kubwa. Kwa sababu kila msanii anawaza aimbe mapenzi. Na watu wamevurugwa kwenye mapenzi. Kwa hiyo mapenzi yanakuta ni mapenzi tu, ni mapenzi tu, ni mapenzi tu. Sasa jambo linapofanyika sana, linapoongelewa sana kwenye jamii, ndio linachukua nafasi kubwa. Kwa sasa hivi maisha yamechukua nafasi kubwa sana ya maisha yamechukuliwa na mapenzi. Kwa hiyo mwisho wa siku, yaani watoto wadogo, tayari anafili upendo, yaani unamkuta mtoto haelewi. Ameshapata picha ya kijana, ameshapata picha ya kijana amenyoa kiduku, amesimamisha nywele hivi, amekaraba, amevaa jeje, amenunua koti yake kali, amejiachia kwenye maisha nini, kijana anamiliki simu na saa, yaani yuko fresh kijana mwenyewe hana hata mia naye ameungaunga kuvaa hivyo anamshawishi kila msichana. Na msichana mwenyewe akimsikiza Jay Melody anavyolalamika, akimsikiliza huyo sijui nani sijui akimsikiza Diamond Jux anavyoimba, basi tena ni naye ndo anaona dunia ni ya kwake. Anakuta akilala anahisi anawaza mapenzi tu, anawaza mapenzi tu, inavuruga watoto. Mtoto mdogo anaimba lakini anaimba kwa hisia. Kweli mziki ule angeuimba tu kama story, asingeuingiza kwenye hisia wa mzuru. Lakini unakuta sasa, hebu mimi sema sijui nyimbo za kina Jay Melody ningekuimbia. Lakini hebu sikiza nyimbo za kina Jay Melody, sikiza nyimbo za kina Mbosso, za kina D-Voice, sikiliza. Sikiliza nyimbo za Kusah, sikiliza zile engo zinavyogonga kwenye mioyo. Sasa wewe imagine ndio wewe huna mpenzi, alafu ile nyimbo inakuhusuje kimfano. Lakini sisi ambao tuna wake zetu tunawapenda, kuna muda mimi mwenyewe ni mwalimu lakini nikikakaa kweli nausikiza wimbo na nikisikiliza namaanishia mke wangu. Nakuwa romantic kwa mke wangu kwa sababu hayo ndio maisha. Sasa yule mtoto wa miaka yuko form 2, form 3, form 4, yeye ana nani pale? Lazima na yeye atafute kipengele kile ili akiimba ile nyimbo anaimba kihisia. Hapo ndo tatizo linapoanzia. Yaani hapo ndo tatizo linapoanzia. Na akipata bwana, akipata mpenzi wake na akaja akamuimbia vile, anapata zile hisia, ndo tatizo linapoanzia. Na maisha yote yanakuwa ni mzunguko wa mapenzi, ni mzunguko wa mapenzi, ni mzunguko wa mapenzi. Lakini kiuhalisia, hivi vitu vilitakiwa viimbwe na watu waliofika zile level. Yaani kila level ukiwa ndo unakutana na hivyo vitu. Ingekuwa kuna huo mfumo umetengenezwa, sehemu dunia ingekuwa ni sehemu salama sana. Lakini kwa sababu ni kitu kimeachiwa holela, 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 basi ni kitu ambacho kinafanya watu wanaharibika mno. Hii miziki ya mapenzi hii ndio inachangia asilimia kubwa sana kuharibu watoto wetu wa kike, watoto wetu wa kiume, lakini watoto kwenye hatari sana ni wa kike. Kwa hiyo tuangalie jinsi ya kufanya ili kuweza kudhibiti. Kama mzazi unaweza dhibiti muziki kwa mwanao, hiyo ndio itakuwa nani kubwa, itakuwa kazi yako kubwa na ndio utakuwa umefanya kazi kubwa kwa mwanao.